Changamoto za ukatili dhidi ya watoto kwa Tanzania zinaongezeka, na takwimu tulizo nazo, kwa mfano takwimu za jeshi la polisi kwa mwaka 2020, mwaka jana, ambazo huwa zinatoka Januari Disemba, zinaonyesha kwamba changamoto kubwa ya ukatili dhidi ya watoto ni ubakaji. Watoto wamebakwa, takriban watoto 5,000 wamebakwa nchi nzima, na hao ni watoto ambao wameripotiwa kwenye vituo vya polisi katika nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ambayo inawakabili watoto wetu ni mimba za utotoni. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo imerekodiwa na jeshi la polisi, mimba za utotoni. Takriban watoto 3,500 walipewa ujauzito mwaka jana na wakaacha masomo, wakaachishwa masomo. Lakini ukatili mwingine wa tatu ni ukatili wa ulawiti. Kwa hiyo kuna changamoto hizo kubwa tatu: ubakaji, mimba za utotoni pamoja na masuala ya ulawiti. Ulawiti kwa mwaka jana peke yake, Januari Disemba, walikuwa ni watoto 1,000 walilawitiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambazo kwa kweli kwa kiwango kikubwa zinasababishwa na wazazi na walezi kutokuwa karibu na watoto wao.
Katika miaka mitatu iliyopita toka tumeanza kufanya shughuli hizi, hasa tukijikita kwenye eneo la malezi na makuzi, tunaona kuna mabadiliko kwa wazazi wale ambao wamepata mafunzo na wameelimishwa, wamebadili mtazamo wao wa namna walivyokuwa wanawachukulia watoto. Kwa mfano, wazazi wengi kwenye mkoa wa Shinyanga wanaoza watoto wakiwa bado na umri mdogo, lakini baada ya kuwa wamejifunza, kuna mabadiliko sasa hivi. Watoto wa kike wanapewa fursa ya kwenda shuleni kama walivyokuwa watoto wa kiume.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.